To benefit from the county government scholarship program, which aims to promote literacy levels in the county. This is the sixth cohort to benefit from the program since it was launched over 5 years ago. Clement Masombo is in Marsabit at the launch of this year's scholarship program. Let's talk to Clement. Clement, good morning. Bring us up to date.
Well, good morning to you, Fatia. Indeed, it's true that over 1,300 learners from vulnerable families here in Marsabit County are set to benefit from the Marsabit County Government Scholarship Program. And as you said, this is a program that aims to promote literacy levels in the community here. Remember, this is a county that hosts a majority of the residents here are pastoralists, and of course they have not been so lucky when it comes to accessing educational facilities. We are talking about schools. We have seen various organizations coming on board to promote, to uplift actually, the faces of the schools around here. And what you are seeing right now is that those are some of the beneficiaries. Remember, these are the learners who sat for their KCPE last year and were so lucky to they passed the exams, and they are set to join Form 1 from next Monday. So they will be benefiting from this scholarship. This is a scholarship sponsored by the county government of Marsabit, and it will be catering for their full school fees right from Form 1 to Form 4. And of course, that is what they will be, they are expecting to get from the county government of Marsabit. Right now, I will try and see if I can get one of the parents who are here to speak to us about this scholarship program. Karibia hapa ndugu, tuzungumze nawe kidogo, utueleze unaitwa nani na kama wewe ni mmoja kati ya wale ambao wameleta wanafunzi hapa kupata hii scholarship ya county government. Angalia kamera pale.
Mimi naitwa Kana Salesa, natoka Moyale, ward ya Butie. Watoto wetu ndio walipata scholarship. Tumekuja hii sherehe kusherekea kaunti yetu Governor Abshiro.
Na wewe mtoto wako amepata scholarship, atalipiwa school fees kutoka form 1 hadi form 4. Hiyo inamaanisha nini kwako wewe kama mzazi?
Kama mimi inamaanisha usaidizi. Serikali yetu inatusaidia wale ambao hawajiwezi. Ni usaidizi mzuri sana. Tunaomba Mungu wabarikie, wametusaidia serikali yetu. Sisi hawangetuweza kusomesha, wametusaidia.
Na wazazi wengi katika hii kaunti ya Marsabit wengi ni wafugaji. Je, wamekuwa wakipata uzito wa aina gani kupata ile karo ya kulipia watoto shuleni?
Haswa sana mwaka iliyopita ile ukame imemaliza livestock yote, na mimea ile tumeishia shamba pia imepotea, mvua imekuwa kidogo. Hii muhula hii hawangetuweza kusomesha kwa sababu mang'ombe yote, ngamia, mbuzi yote imeenda na ukame. Isipokusaidia na serikali yetu leo, wanafunzi wangebaki wengi nyumbani, lakini wametusaidia na wamesomesha na county kusaidia na scholarship.
Mtoto wako alimeitwa shule gani?
Imeitwa Moyale Girls. Anasoma Moyale Girls sasa. Amepata scholarship. Nisingepata scholarship, singeweza kusomesha, ningebaki nyumbani.
Sawa, thank you so much. Of course, that is just one of the parents, one of the many parents you've heard from him. He comes from Moyale, which is about 100 kilometers from where we are. And he says that were it not for this scholarship, of course, his daughter could not have managed to join Form 1. She secured an admission at Moyale Girls, one of the national schools in this county of Marsabit. Let me also engage another parent here, or I don't know where, I'm not sure whether Karibia Pandugu, tell us your name and whether you are a parent or a teacher and what this scholarship actually means to you as a resident of Marsabit County. Look at the camera.
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa nikiwa buheri wa afya. Pili, mimi kwa majina naitwa Ali Apicha kutoka Butie Ward, Moyale Sub County, Marsabit County. Mimi ni mzazi. Ukiniuliza swali lako nafikiri nimelijibu. Mimi ni mzazi, nilikuja hapa kama mzazi.
Mtoto wako ameitwa shule gani na kupata hii scholarship ya County Government of Marsabit ina maana gani kwako kama mzazi?
Mtoto wangu aliitwa kutoka Moi Girls High School Marsabit.
Hii msaada ya Governor Marsabit County ama msaada wa scholarship ni dhihirisho wazi ya kwamba Governor wa Marsabit County anajali elimu sana kwangu. Alafu wasiojiweza katika jamii wakipata scholarship hii watanufaika zaidi. Kama hawangalipata hii scholarship, nafikiri hakuna mali watafika.
Na wazazi wa kaunti hii ya Marsabit wamekuwa wakipitia changamoto gani kupata school fees ya kulipia watoto wao shuleni?
Well, changamoto ni kama hivi. Hapo mbeleni watu walikuwa na mifugo. Nikisema mifugo, mbuzi, kondoo, mbuzi, kondoo na ng'ombe. Jilali iliyopita iliwaangamiza mifugo hawa, na watu kwa wingi wakawa maskini hohe hae. Licha ya hayo kulikuwako hakuna mvua. Kile ambacho tulikuwa tunapanda zote zinazimwa na jilali kali. Kwa hivyo sasa hii ni manufaa na ni faida sana kwa wale ambaye wamebahatika katika jamii kwa watoto wao kupewa hii scholarship.
Na labda tukimalizia tu ujumbe wako kwa wale wanafunzi ambao wamepata hii scholarship wanapojitayarisha kujiunga na kidato cha kwanza.
Ujumbe wangu kwa wanafunzi ambaye wamepewa hii scholarship ni kwanza kabisa wamebahatika sana. Wajikaze kimasomaso ama kisabuni, wasome vizuri ili hii manufaa baadaye ipatikane vizuri kwao na kwa wazazi wao, na hata ni legacy ya governor na ni sura nzuri ya county hii.
Shukran sana. Of course, Fatia, you've just heard from some of the parents who are here expressing their confidence and gratefulness, of course, to the county government of Marsabit for ensuring that they sustain this program. Remember, this is a program that has been running for now. This is the sixth year since it was initiated by the county government of Marsabit. And of course, we hope that this, of course, will contribute hugely towards transforming these pastoralist communities in this northern side of the country. Fatia.
Right, Clement Masombo, thank you for that.